Ninachokitaka utanipa, utake usitake.
Kazi yako ushamaliza, kwa nini usiondoke Epi?
Siondoki.
Sasa na mimi sifanye chochote na wewe. Epi, twende wapi?
Twende. Twende nikakujua kwamba ni mzima au
Epi, mimi siendi huko. Epi, hebu niachie bwana.
wewe James, uondoki hapa.
Mimi nimeshakwambia please.
Uondoki.
Siendi kokote.
Uondoki hapa, uondoki leo. Mama, kuna vitu ambavyo sivielewi huku ndani. Nilikuja muda mrefu, nilitamani sana kukuambia kama mzazi na ulijue. Vitu anavyomfanyia James sio vizuri kabisa. Yule ni mume wangu, lakini vitu anavyonifanyia sio kama mume, ni kama vile kakaangu. Tangu alivyonioa mama, sijai kulala na mume wangu. Akigeuka huku na mimi nageuka huku, tunalala kama vile kaka na dada. Hata siku moja hatujawahi kushiriki tendo la ndoa.
Hepi, hili ni tatizo. Yaani inabidi nisilikalie kimya. Huyu James huyu atakuwa na matatizo gani? Ina maana atakuwa na matatizo ya kimwili? Basi kama ana matatizo ya kimwili, ana matatizo ya kisaikolojia. Basi mimi nitamuita, nitamuika chini, nitamuuliza anieleze ukweli. Kama ana tatizo la kimwili tulishughulikie. Kama ni la kisaikolojia tulishughulikie. Kama ni ameamua nijue, na mimi nitalifanyia kazi, nitapambana mpaka nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa. Unanielewa? Kwanza umefanya vizuri mwanangu kuniambia, kuliko ungekaa kimya. Mimi nisingejua, ningekaa hapa muda wangu ungeisha, ningeondoka, kumbe huku ndani kuna tatizo. Wewe fikiria ni karibia mwaka mzima unataka kuniambia, hata siamini ujue. Hata mpata mwanamke gani mvumilivu kama wewe? Leo kama ni tatizo litajulikana, kama ni ugonjwa tutautatua hospitalini au sehemu nyingine, na kama ni shida zake mwenyewe binafsi basi ataniambia, mamangu, hilo limeisha. Kuwa na amani, fanya shughuli zako. Mimi leo hii hatulali mpaka nieleze ukweli, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa. Kama utaongea naye na utamuelewesha, kwa sababu nampenda sana bado mume wangu.
Yaani nilikuwa sielewi lolote kwa jinsi mnavyoishi na furaha, mna amani. Mimi sijui kama kumbe ndani kuna kitu kimejificha. Basi hilo mwanangu limeisha. Sawa?
Si unajua mama, siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Nimeona bora nikwambie mapema. Afu mama, nikwambie kitu. Nawahi sokoni. Nikirudi sitaendelea hizo.
Hamna shida, wewe nenda tu. Ila yani ndio yani kichwa chote kimepata moto.
James, unajua mdogo wangu, kuna vitu unavyovikosea ndio maana upati pesa kwa wingi. Unapotoka kwa mganga mdogo wangu, uruhusiwi kuoga ndani ya mwezi mmoja. Na vile vile uruhusiwi kubadilisha nguo mara kwa mara. Utakuwa na nguo mbili tu. Sio mimi ndugu yako na nguo mbili tu. Leo hii, kesho kutwa hii, na badilisha hizo zo nguo mbili. Na vile vile dogo, uruhusiwi kuvaa viatu. Unatakiwa uvae ndala. Shanifahamu eh? Huruhusiwi kufanya hivyo mdogo wangu. Ukiwa unafanya tofauti na hivyo, basi utakuwa unakosea maelekezo na masharti ya mganga.
Ah, kaka. Naona hilo zoezi kama ni gumu sana. Mimi mtaani nishazoeleka, napendeza, eh? Nipo smart muda wote. Leo unasema kwamba nivae nguo moja kwa mwezi, nisioge mwezi mzima. Hivi kaka nitakuwa mtu gani? Mbona masharti ni magumu sana hayo kaka.
Unashangaa kutokuoga ndani ya mwezi mmoja? Mimi nilikaa bila kuoga miezi 6. Nisikubadilisha nguo ndani ya miezi hiyo hiyo 6. Ndio maana leo nina mafanikio nilionayo. Lazima ufuate utaratibu, utabike, usurubike. Unatamani kuwa na pesa kama mimi kakaako. Halafu kila ninavyokuelekeza unaenda nje na utaratibu wa kawaida ambao umewekewa na mganga. Unanibona na unanikera mdogo wangu.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kwamba endapo nitafanya vitu kama hivyo, kwamba sitooga, sitofanya hivi, yani kwamba endapo nitakamilisha ninaweza nikawa tajiri kama vile ninavyofikiria kwamba nikawa na pesa zaidi hapa.
Ndio. Maana utakuwa umekaa mle mno kama utaratibu wewe unataka pesa.
Lazima ufuate vile vile ambavyo ninavyokuelekeza. Maana hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini maana vile hivi nipata mwelekezaji akanielekeza, ndio maana mimi leo nipo hapa ambako wewe unapatamani kupafikia.
Kwa sababu ndoto yangu mimi ni kuwa na pesa. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwangu itakuwa ni kawaida. Mimi nitafanya hivyo bro, ili kwamba nivuke ngazi zaidi na zaidi, si unaelewa? Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka. Kama nitafanya hivyo afu napata pesa, na mimi ndoto yangu ni kuwa na pesa, hasa nitaachaje? Kwani mtu uogi, uvai nguo nzuri alafu unapata pesa? Mimi nipo tayari brother, mimi sitokuangusha hata kidogo kiukweli, yani sitokuangusha hata kidogo. Mambo yatakuwa hivi.
Basi sawa mdogo wangu, kama utafanya hivyo basi utakuwa uko vizuri, maana utapata pesa kama mimi ndugu yako.
Shukrani sana kaka. Haina shida brother.
Basi safi safi na
Happy, unaweza ukaniambia nini kilikusababisha wewe mpaka ukaenda kumwambia mama mambo yetu ya ndani? Ikiwa unajua maisha tunayoishi hapa ni maisha gani, na huku unajua kabisa kwamba ndoa yetu ni ya mchongo tu. Sasa wewe ilikuwa na haja gani ya kumwambia mama mambo ya ndani eti kwamba oh, mimi sikupi unyumba, sijui upate unyumba au nini? Hayo yanamhusu nini sasa? Ha? Aisee, umenikosea sana unajua.
Ni kweli unachokisema kwamba nimemwambia mama? Ndiyo, nimemwambia, kwa sababu siku hizi sikuelewi. Mwanzoni tulikuwa tuna furaha, lakini sasa hivi umebadilika. Ile furaha mwanzoni naomba tuirudishe, mume wangu. Vinawezekana, lakini ni wewe tu hujaamua. Ona mama anavyolalamika kila siku anahitaji wajukuu. Mpaka lini tutaendelea kucheza huu mchezo? Kumbuka umenioa. Hata mimi pia ni mwanamke. Hata mimi ni mwanamke, nina moyo na nina moyo wa kupenda. Kadri siku tunavyozidi kuishi hapa ndani, nazidi kukupenda. Japokuwa ndoa yetu ni ya mchongo, lakini mimi naomba tu isiwe ya maigizo, iwe ndoa halali.
Sikiliza Happy. Unajua wewe nimekuleta hapa sio kwa ajili ya watoto. Hayo mambo ya watoto sijui ya wajukuu wewe hakuhusu. Nashangaa unakuwa unafuatilia sana maisha yangu. Upo hapa kwa dili tu, kwamba dili lako likiisha inabidi uondoke. Sasa mambo ya kusema kwamba unanipenda sijui nini sijui oh tuishi pamoja, hayo mambo mimi siyataki, kwa sababu sina mpango wa kuwa na mwanamke kwa sasa. Mbona unapenda kunifosi? Hem, jaribu basi kurudisha amani ile ya zamani. Tulikuwa tunaishi vizuri, tuna kila mtu alikuwa anajua huyu ni mtu na mume wake, japo hakuna kinachoendelea ndani. Fanya hivyo basi. Mimi nimechoka, unajua kila siku kuongea ongea.
James, naomba ukatafakari haya maneno kwa kina. Mimi na imani utapata majibu mazuri.
Mimi neno langu ni moja tu, kwamba unachokihitaji wewe hakiwezekani. Yaani hata waje watu hapa sijui na viboko na manini, mapolisi, migambo nini, mimi siwezi kubadilisha maamuzi yangu kwa sababu nishaamua. Kama unahitaji amani ndani ya nyumba, basi futa swala la mahusiano na mimi, futa swala la mapenzi na mimi. Hapo nitakujali, nitakupenda na nitakuheshimu, lakini sio mahusiano ya kuingiliana mimi na wewe kimwili. Sitaki swala hilo.
Tony, unajua jinsi gani nakupenda sana yani. Yaani nakupenda sana Tony. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha nisikupende. Yaani vitu vinasababisha nisiwe na wewe Tony.
Vitu gani hivyo ambavyo vinasababisha mimi nisiwe na wewe, wakati unajua kabisa wewe unanipenda na mimi nakupenda, na tushapanga kwamba nije nitoe mahali, nije nitoe posa, uwe mke wangu. Sasa ni vitu gani hivyo?
Shida sio wazazi wangu Tony. Shida ni kakaangu mimi sasa. Kakaangu mimi ndo anasumbua Tony. Shida sio wazazi.
Ninachojua kwenye masuala ya ndoa, waamuzi wakubwa ni baba na mama. Sasa unapokuja kuniambia hivi kwamba kaka yeye ndo anakataa, Ndoa isifanyike. Yaani hapo nashindwa kuelewa. Hebu nieleweshe zaidi nielewe.
Shida ni kakaangu. Kakaangu hataki mimi niolewe mpaka atimize ndoto zangu. Na pia nishamuelezea kuhusu hilo jambo Tony, na bado amekataa. Hata ulete pesa nyumbani hatakubali. Kakaangu ana pesa, hata ulete pesa zako bado atakataa.
Sasa mimi ninachojua kwenye mapenzi pesa waga inakaa pembeni. Sasa unaposema hivi kaka yako ana pesa, pesa zake mpaka atimize malengo yako, kwani mimi siwezi nikatimiza malengo yako?
Kakaangu hatokubali. Hata ufanye nini, kakaangu hatokubali Tony. Hawezi kukubali.
Wewe sema tu kama una mtu mwingine labda mimi unitaki, unataka uachane na mimi. Sasa mambo ya kusema hivi kaka anakataa mambo ya ndoa, yani ni kitu ambacho hakimake sense. Labda wivu wa kaka yako, labda anajua labda mimi nataka nikuchezee kwamba siwezi nikatoa posa, siwezi nikatoa mahali,
Tony, kakaangu hawezi kubali. Hata ufanye nini, kakaangu hawezi kubali. Yaani sijui nikueleze vipi uelewe yani. Labda ujaribu kama utaweza, lakini akikubali ni sawa, akikataa pia sawa. Yaani siwezi kumpinga kakaangu atakachokisema Tony. Atakachosema kakaangu mimi nafuata hicho hicho Tony.
kwamba kikubali sawa, kikataa sawa. Okay. Sawa, mimi nitajaribu kuleta mahali, nitajaribu kuleta kwanza hiyo posa kwa sababu posa iko tayari. Tuangalie kwamba itakuwaje. Kwa kuwa mimi ndo nimependa. Okay. Fanya hivi, nenda kajaribu kuendelea kumshawishi kaka yako. Endelea kumshawishi kaka yako. Tujue nitafanya jila, posa iko tayari.
Sawa, we fanya hivyo. Mimi nipo nje ya muda. Nadhani tutaonana siku nyingine. Bye.
Afu mdogo wangu mbona kama umenuna nuna? Shida nini? Hmm? Alafu wewe vitu vidogo tunakuwa mtu wa kuzila zila. Emcheka kidogo basi. Eh? Umeona? Mimi napendaga kuona dimples zako, yaani kiziona
James, ni kitu gani mnachokifanya hapo? Ni upumbavu gani? Mgeni akija akiwakuta katika hiyo picha, ni picha gani mnayoonyesha kwa wageni?
Epi. Hivi kwa nini unapenda sana kufuatilia maisha yangu? Nilishakwambia maisha ya mimi na mdogo wangu yaache kama yalivyo. Hmm? Wewe umetukuta kwenye hii nyumba tukiwa na maisha haya haya. Kwa nini unakuwa unatunyima raha? Tukikaa hapa mara hivi, huyu akisogea hapa mara hivi, eh? Hebu fuata kilichokuleta humu ndani. Ah.
Kwa hiyo humu ndani mimi nawakosesha amani na wanyima uhuru wa kufanya mambo yenu. Nipo hapa lakini mnafanya vitu vya kipumbavu. Ah, ndio maana umekataza mdogo wako asiolewe kwa sababu upumbavu wenu mnaofanya hapa. Wewe mwanaume, mbona huna aibu? Unakaa na mdogo wako mnashikana shikana hapa sebleni. Ni vitu gani vya kijinga mnavyovifanya hapa?
Wifi, mbona una kidogodogo sana? Ina maana hujui kilichokuleta humu ndani eh? Unaongea, unajimaliza. Oh, James, kwani wewe inakuuma nini? Unapayuka tu. Wewe mdomo wako utakuponza siku moja.
Sasa weekend hii inabidi twende beach.
Kwa hiyo nyie, mimi naongea hapa, mnavyoviongea mjisikilizi, mnapambana na vyenu. Wewe James, sinaongea na wewe.